Kumi za Mungu nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu linalotunza amri 10 za Mungu.
Aya, asante sana, asante sana. Aya, aya. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana, ametujalia tumeweza kuja hapa tena, ikiwa ndiyo siku yetu ya tatu katika sehemu hii ya Salgaa, na tuna ujumbe wa kipekee tena, tunasema ni ujumbe wa wakati ambao watu wanahitajika kusikiliza, maana ingawa tunaona yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu, lazima tujiulize maswali na pia tuweze kutafuta majibu ndani ya maandiko matakatifu, maana ndani ya kitabu cha Mungu ndipo tunaweza tukapata suluhisho ya kile ambacho kinaendelea. Na watu wengi wana hofu, wanauoga kwa sababu wanashindwa ni nini ambacho kitaendelea baadaye. Yaani hata hujui wewe, unaogopa tu, unashindwa kutaendaje, maana mambo yanaendelea kuharibika siku baada ya siku. Lakini kwa wale ambao wanamtumainia Mungu hawaogopi. Hata kukiendelea kuwa kubaya, wao wanaendelea kujua ya kwamba wokovu wao umekaribia, maana kuna vitu ambavyo lazima zitimie ili kurudi kwa Yesu mara ya pili kuweze kuja. Na tumekuja hapa ili tuweze kuwafundisha kuhusu huyu mama. Huyu mama huyu ndiye mama ambaye ameharibu ulimwengu, lakini wachungaji wamenyamaza, hawamtaji, lakini ameandikwa ndani ya Biblia. Wewe ukimwangalia huyu mama namna amebebwa na mnyama, unaweza ukashindwa hii ndiyo nini sasa. Sasa hii nataka nikwambie, hii ndiyo injili ambaye mnafaa kuhubiriwa, lakini wahubiri wa siku ya leo wamekataa kuhubiri injili hii. Maana hii injili ukihubiri lazima utakosana na walimwengu. Utakuwa rafiki wa Mungu lakini utakuwa adui wa dunia. Hebu nipe Yakobo 4:4, kitabu cha Yakobo 4:4 ndani ya Biblia. Unajua kuhubiri si rahisi. Usifikiri kuhubiri habari njema ya Yesu ati ni rahisi. Ni ngumu sana. Kama vile inavyohitajika kuhubiriwa ndivyo inavyohubiriwa. Nataka nikwambie wachungaji wangekuwa wachache sana, lakini kwa sababu wamegeukia injili ya namna nyingine, ndio unaona leo hata makanisa yamefunguliwa ni mengi kuliko mikate, kwa sababu hawahubiri ile injili ambayo inahitajika, wanahubiri ile injili ambaye ni ya laana. Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia 1, Wagalatia 1 kuanzia mstari wa 6 hadi 8, ya kwamba yule atakayewahubiria injili ya namna nyingine na alaaniwe. Kwa hivyo injili ambayo watu wa Salgaa wanahitajika wahubiriwe sio injili ya kupanda mbegu, hapana, sio injili ya pokea, hapana. Injili ambaye wanahitajika wahubiriwe, na ninaomba unisikilize vizuri, maana mimi sitakurupuka maneno. Mimi kila kitu nitakayesema nitahakikisha nimejenga hoja zangu kwa maandiko, na sikukatazi wewe, uwe ni imamu, uwe wewe ni padre, uwe wewe ni bishop, sikatai ukatae kile nimefundisha. Hata microphone nitakupa. Kwa hivyo mafundisho yangu si ya kukandamiza mtu. Nitaweka Biblia hapo, hiyo ni Korani iko hapo. Hizi vitabu zote unaona hapa ni vitabu za dini. Usifikire kuna kitabu hapo tunauza. Hizo vitabu zote tunatumia kwa ajili ya kuwafundisheni nyinyi.
Tumechukua muda tukasoma, tena tukanunua kwa pesa. Kwa hivyo usifikiria kwamba tumekuja kwa mchezo, tena hatutawaomba sadaka. Kwa hivyo usifikiria ati tumekuja ndio tuwahubirie tuwaombe pesa, tutahubiri na tuende. Kwa hivyo mimi nataka nikuulize sasa, unafikiria tumekuja kutafuta nini? Isipokuwa kukuambia ukweli, unaona kuna kitu kingine tunahitaji kwako? Maana hatutakuomba sadaka. Tena hakuna kitu tunauza. Imagine hata saa hii kumekatazwa watu wasihubiriwe, lakini sisi tunasema tutahubiri kwa sababu tunafaa kumtii Mungu kuliko mtu. Na hata kama wachungaji wangekuwa si wachungaji wa mshahara, wangekuwa hata wameandamana wanataka haki yao, kwa sababu haki ya wachungaji wakiwa kama wachungaji wa kondoo, wanahitajika kuitisha haki yao kwenye wakuu wa ulimwengu. Si vibaya kutii mamlaka, lakini mamlaka ambayo unahitajika utii ukiwa mtu wa Mungu ni mamlaka yasiyoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema msiache kukusanyika. Katika kitabu cha Waibrania 10:25 anasema msiache kukusanyika. Unataka kuniambia andiko hilo Mungu akisema tusiache kukusanyika hakujua kuna korona? Ati korona imekuja Mungu hajui? Na alisema msiache kukusanyika. Kwa hivyo alijua kuna mambo yatakayekuja, lakini msiache kukusanyika pamoja. Sasa leo ninaomba unisikilize vizuri sana kwa utaratibu, maana mambo ambayo nitayanena mambo yaliyo ndani ya Biblia, lakini inawezekana mchungaji wako hajawahi kukuambia, kwa sababu anajua akikuambia ile pesa ambayo anahitaji kwako pengine itakosa. Soma andiko hiyo, inasemaje?
Inasema enyi wazinzi,
Hey. 4:4 Yakobo. Ehe.
inasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
Basi mtu yoyote ambaye anataka kuwa rafiki wa dunia,
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
yeye mwenyewe anajifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hivyo aidha uchague mambo mbili, uwe rafiki wa Mungu, uwe adui wa dunia, ama uwe rafiki wa dunia, uwe adui wa Mungu. Chaguo ni yako sasa. Sasa utakapofundisha injili hii, hii injili itakufanya uwe adui wa dunia. Na ninaomba nikuonyeshe kitu fulani. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu uishie mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakuomba utuongoze katika neno lako. Roho wako Mtakatifu aliyetumika kuandika atuongoze pia kujua, ili watu hawa wa Salgaa ambao wanahitaji ufalme wa mbinguni waweze kuupata. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Hebu nisaidie kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 9. Hiyo ni ele, ukiangalia uone nitaenda step by step, andiko na jenga hoja. Hakuna andiko nitatoa na nikose kulijenga hoja. Hoja nitakayejenga kwenye andiko, wewe vunja. Kama utakataa na kile ambaye nitafundisha, baada ya mimi kumaliza utakuja ukalie kwenye kiti pale, useme ya kwamba ulitoa andiko hili ukatundanganya hivi. Na kama nitakuwa nimesema ukweli, unyamaze milele. Usianze kutafuta tena mikutano ingine huko pembeni ukiongea vitu ambaye haifai. Haya, soma andiko. Inasemaje?
Inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Hey. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Usifikiri kuna kitu utaanza ate uwe wewe ndiye umeanza, kilifanywa kitambo. Usifikirie leo utaanza kuiba, ufikirie wewe ndiye wa kwanza, walikuwa wezi wengine baada yako. Hakuna jambo ambalo utalifanya ufikirie ni wewe umeanzisha. Kwa hivyo dunia ni round, inajirudia hivi. Sasa ninaomba nirudie dunia iliyopita katika mambo ya kiroho. Hebu nisaidie 17:32 Luka. Niwaonyeshe namna watu wataenda jehanamu wakiwa mamilioni Tena wale wanaendaga kanisa na wale ambao wanaendaga kunywa chang'aa, upate wameokolewa dakika moja, wameenda mbinguni. Watu wa makanisa wote wanaenda kuugua. Takuonyesha kwa nini. Soma andiko.
17:32, kitabu ni cha Luka.
Hey.
Mkumbukeni mke wa Lutu.
Kwanza hilo andiko linasema tu hivyo, na hiyo aya imekwisha, hivyo imesomwa imekwisha. Mkumbukeni mke wa Lutu. Kwani mke wa Lutu alifanya nini? Tunapoambiwa tumkumbuke mke wa Lutu, anatusaidiaje kwa kumkumbuka? Lakini andiko limesema mkumbukeni. Sasa kama Biblia imesema mkumbukeni, sina maana ya kwamba tusije tukafanya aliyoyafanya. Ni nini kilifanyika? Mungu kabla hajaleta adhabu kwa watu ambao wanaasi, anatangulia kuwaonya. Wewe mara ya kwanza, wewe mara ya pili, wewe mara ya tatu, mara ya nne utapata kile ambao hujawahi ona. Na wakati atakapokuja kumaliza, atamaliza kizazi cha wenye dhambi. Ninataka nikuulize swali. Biblia inatuelezea wale waliotoka Sodoma na Gomora, alitoka Lutu na wanawe wawili na mke wake. Ingawa mke wake alifika barabarani akaangalia nyuma. Nauliza hawa wengine wote, maana walikuwa na watoto, watoto wao walienda wapi? Maana saa hii unaweza kuniambia sasa Mungu anawezaje kuchoma mtoto kama huyu? Nakwambia atachoma kizazi chote cha wenye dhambi. Wewe unaona, wewe watoto wako watakufuata. Yesu akija leo, kama utaenda jikoni, utaenda na watoto wako na ng'ombe zako na pusi zako, wanyama wako, mimea, miti yote, kwa sababu ya dhambi inaangamiza hao wote, hata wanyama. Na ndio naona wakati wa Nuhu waliingia wawili wawili ambao Mungu alikuwa anaenda kuhifadhi kizazi. Lakini wakati aliponyesha mvua, wale waliookoka walikuwa watu wanane walioingia ndani ya safina. Watu wanane peke yake. Hawa wengine wote na watoto wao na ng'ombe zao na kila kitu walikuwa nacho waliangamia wote. Mungu aliwaangamiza wote. Biblia ikasema kutajirudia hali hiyo. Sasa tumuulize Yesu, wakati utakaribia kurudi, na tukiangalia kile ambacho kinaendelea, inaonekana ya kwamba unarudi, hali itakuwaje? 24:37 Mathayo. Yesu anasema hali itakuwa hiyo hiyo. Sasa tujiulize, wakati Mungu aliamua kumaliza watu wakati wa Nuhu, ni nini walifanya? Sijui kama mnajuaga. Watu walifanya nini ndiye Mungu akasema hawa watu na wamaliza? Lakini anasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina. Ukimaliza kujenga safina, waite waingie, waokoe nafsi zao. Hebu soma andiko hilo kwanza.
Inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Inasemaje? Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
hali itajirudia. Hali itajirudia. Vile kulifanyika wakati wa Nuhu, ndivyo kutafanyika wakati Yesu amekaribia kurudi. Sasa tunahitajika kujiuliza, watu wakati wa Nuhu ni nini walifanya ambacho leo kinafanyika? Nisaidie kitabu cha Mwanzo 6:1 nikuonyeshe kile kilifanyika na nikuhakikishia hata saa hii kinafanyika. Soma andiko.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao,
Ndiyo, wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa Mungu
Sikiliza, wana wa Mungu
waliwaona hao binti za wanadamu
waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Unaona, Alafu endelea.
Inasema hivi mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Bwana akasema, kwa nini?
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Nitafanyaje? Siku zake zitakuwa miaka 120.
Na inasema hivi, nao wanafili.
Endelea. Kidogo. Maana hapo ukitaka kuisoma utaisoma yote hiyo Mwanzo 6. Lakini wacha nichukue point muhimu. Wana wa Mungu wakaona wana wa binadamu ni wazuri, wakawaoa. Unaona? Kwa hivyo kile kilikasirisha Mungu ni watoto wake kuoana na watoto wa wanadamu. Sasa swali linakuja, hawa watoto wa Mungu walioana na watoto wa binadamu ni watoto gani? Sasa unajua kuna watu wasemaga ati ni malaika. Si malaika. Hakuna malaika walikuja huku wakaoa wanawake, hapana. Watoto wa Mungu walikuwa wamepatikana wapi ndio waitwe watoto wa Mungu? Naomba unisaidie kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 24 hadi 25, nikuonyeshe mahali watoto wa Mungu walikuwa wametoka, alafu wakaanza kuoana na dunia. Soma tusikie.
Inasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7.
Umesoma Mwanzo ngapi?
4:24.
Hebu soma 25.
Inasema Adam akamjua mke wake,
Adamu akamjua mke wake tena,
tena akazaa mwana mwanamume,
akazaa mwana mwanaume.
akamwita jina lake Sethi.
Unaona, wakati Kaini alimuua Abeli, Kaini alipomuua Abeli, Adamu alizaa mtoto mwingine bado, akamuita jina lake Shethi. Endelea.
Inasema hivi, kwa sababu Kaini alimuua
Kwa sababu Kaini alimuua.
ndugu yake Habeli.
Twende.
Sethi naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi.
Shethi naye akamzaa mwana. Shethi naye akazaa mwana akamuita jina lake Enoshi.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana.
Kumbe walikuwa hawajaliita jina la Bwana, wakaanza kuliita jina la Bwana. Sasa watu wakianza kuliita jina la Bwana, ni nini huwa kinafanyika kwao? 10:13 Warumi. Ndio nikuonyeshe watoto wa Mungu walitoka wapi. Soma andiko.
10:13 Kitabu ni cha Warumi.
Warumi.
Biblia inasema hivi katika 10:13.
Inasemaje? 10:13 Warumi.
Nimefika mahali hapo, inasema hivi mstari wake wa 13 inasema, kwa kuwa
Inasemaje? Ndiyo. Kwa kuwa
kila aliitaye jina la Bwana
kila aliitaye jina la Bwana atafanyaje?
ataokoka, ataokoka.
Kumbe watu wakiliita jina la Bwana wanaokoka. Kwa hivyo kwenye kizazi cha Enoshi watu wakaanza kuliita jina la Bwana, kwa hivyo watu wakaokoka. Weka hiyo point kwa akili. Watu wakiokoka sasa wanaitwaje? 1:12 Yohana
Inasema wote waliompokea
inasemaje? Wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ni hao waliaminio jina lake.
Wanafanyaje? Unaona, kwa hivyo watu ambaye wameamini, wale watu ambaye wameokoka, kile ambaye wanafanya, wanaamini, wanaokoka. Wakishaokoka wanafanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo kwenye kizazi cha Shethi na Enoshi watu wakaanza kuliita jina la Mungu, watu wakaokoka, wakawa watoto wa Mungu. Sasa kumbuka, wakati hawa watoto wanapozaliwa kuna kizazi kingine kinazaliwa. Maana Kaini alipoenda huko kwenye alienda, bado alienda na akazaa watoto. Na kwa mujibu wa Biblia, hebu nipe waraka wa kwanza wa Yohana 3:12. Biblia inasema musiwe kama Kaini alivyokuwa wa yule muovu. Kwa hivyo Kaini Alianzisha kanisa la devil worshiper duniani. Hebu soma andiko.
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu,
Si kama Kaini alivyokuwa wa shetani.
akamuua ndugu yake.
Kumbe Kaini yeye hajaokoka. Wakati huo Kaini hajaokoka. Biblia inasema alikuwa wa yule muovu. Kwa hivyo kizazi cha Kaini hakijaliita jina la Bwana, lakini kizazi cha Enoshi aliyezaliwa kwa kurudisha uzao wa yule ambaye Kaini alimuua, kizazi kikaanza kuliita jina la Mungu. Kwa hivyo wakaanza kuokoka, na wale wa Kaini hawajaokoka. Basi sasa watu wakaanza kuongezeka duniani, wakaanza kuongezeka duniani, kuongezeka duniani, kuongezeka duniani. Watu walipoanza kuongezeka duniani, wasiomjua Mungu na wanaomjua Mungu wakaanza kuoana. Saa hii ninaomba niwaulize swali. Leo hii pale chini ninajua kuna kuwaga na makahaba pale chini hapo, ninajua na kahaba ndio auze mwili wake, lazima mwili wake aufanye kitu inaitwaje? Kuutangaza. Unajua ukitaka kuuza bidhaa lazima hiyo bidhaa uitangaze, uiunde vizuri. Hata mwenye kuuza hii spika lazima atengeneze vizuri ndio inunuliwe. Sasa naye malaya ndio auze, lazima avae nguo yenye itafanya customer amtamani. Kwa hivyo kuna mavazi ambayo ni ya kidunia. Mavazi ya kidunia ni mavazi ambayo yanafanya mwili wa mwanamke utamanike na wanaume. Sasa mimi nawauliza swali. Haya mavazi ya wanaume, haya mavazi ya wanawake wanaouza mili yao, unaweza kutofautisha na mavazi ya wanawake walio kanisani? Wanawake walio kanisani na wanawake ambayo wanauza mili yao hakuna tofauti kwa saa hii. 80% ya wanawake ni wale wanavaa mavazi ya kikahaba lakini wako kanisani. Wao si makahaba, hawaendi kuuza mwili, lakini vazi ambayo wanavaa ni vazi ambayo linahitajika livaliwe na huyo kahaba. Unaweza kukataa, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ni kitu ambayo inaonekana na iko hadharani. Fashoni ambazo leo hii zinauzwa kwa duka. Saa hii ukampea mtoto wako wa miaka 16, miaka 17, ukampea shilingi 1000, ukamwambia enda kwa duka ununue nguo uje nayo nyumbani. Utaona ile fashion atakuja nayo. Utaona amenunua nguo kama ni longi. Maana saa hii wasichana wenye wanavaa nguo ni utu, unaona hapa utu tudogo utu. Kakifika miaka 15 katakataa hiyo nguo, unaona. Kataikataa. Katataka rongi. Na sasa rongi yenyewe unapata ya kwamba imeraruka kutoka hapa mpaka hapa. Nguo yenye tulikuwa tunajua inavaliwa na wazimu, saa hii inavaliwa na watu walio na akili, tena wananunua bei kali. Wewe enda ukaangalie hiyo nguo inauzwa na imeraruka, uniambie ni pesa ngapi. Nguo imeraruka kutoka hapa mpaka hapa, ati ni fashion. Imeraruka, imeraruka, imeraruka. Kama ni mapaja yote unaona hii inaonekana yote imeraruka. Na amenunua ni mpya lakini imeraruka. Na watavaa hiyo na waende kanisani nayo. Na hata kama hawataenda kanisani nayo, ukimuuliza wewe ni wa dini gani? Mimi ni Mkristo. Kwa hivyo yeye ndani yake anasema ni Mkristo, anadai anamjua Mungu, lakini mavazi anayovaa ni ya kiulimwengu, ni ya kiulimwengu. Haya, hiyo ni point number 1. Point number 2. Unaona saa hii, hebu nisaidie 3:3 kitabu cha Petro wa kwanza. Wanawake wacha Mungu wa zamani hawakuwa wanajirebesha tu kwa nguo. Saa hii wanawake ambaye tuko nao, Utapata ya kwamba mwanamke amevaa, amejirembesha kwa nguo, ameshuka nywele ya ajabu, na tena ametumia pesa nyingi kwa kushuka nywele kuliko hata kile kiatu amevaa. Lakini ile nywele amevaa, kwanza amenunua kwa pesa, tena akapelekea mtu tena afunganishe hapo, na bado abaki hapo, akae hapo ndiye amfunganishe karibu masaa kadhaa. Haya, soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema, kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kujipamba kwa nje.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni
Twende. Kuwe utu wa moyoni usioonekana
usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani machoni pa Mungu.
yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Twende.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Maana walivyo, unaona, wametajwa wanawake watakatifu wa zamani, wana namna ambavyo walikuwa wanavaa, wana namna ambavyo walikuwa wanajipamba. Lakini vile vile kuna mavazi ambayo yalikuwa yanavaliwa bado na makahaba. Kwa hivyo mavazi haya ya kikahaba yameingia kanisani. Wale wako kanisani hata wakivaa hawako na lengo baya, lakini zile fashion ambazo zimeingia saa hii hakuna ya kusema hii ni ya dunia na hii ni ya kanisani. Kwa hivyo kanisa na dunia saa hii wameoana, wameoana. Kama vile Yesu alisema, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Wanaume saa hii utaona mwanaume anashuka nywele, yaani unaona mwanamume amewachilia nywele ndefu alafu anaichana. Unaona vile kuichoma inainama namna hii. Ama unaona ameshuka nywele, amenyoa hapa lakini hapa juu amenyoa. Na wamesema ni design ile ambayo inafanywa na mashoga, wanafanya wanaoenda kanisani. Yaani design ya mashoga ndio design ya watu ambao wanaenda kanisani. Kwa hivyo kile ambaye nataka niseme, yani point yangu ambayo nataka niingize ni ya kusema hivi, dunia na kanisa zimeoana. Wakati dunia na kanisa ziliona, ni nini ambacho Mungu alisema sasa? Naomba nisaidie kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 7. Sasa nikuonyeshe injili itakayewaokoa watu wa Salgaa. Yaani Salgaa kama itaokolewa watu watano, lazima kuna injili yenye watakubali. Soma.
Inasema Bwana, inasema hivi, Bwana akasema,
Inasemaje? Bwana akasema,
nitamfutilia mbali mwanadamu
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitabaacho na ndege wa angani
niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
na ghairi Twende.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Nuhu alipata neema machoni pa Bwana.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Tuamka mstari wa 16.
16 anasema hivi, mstari wake wa 16 anasema, uifanye safina.
Sasa Mungu akamwambia, sasa sikia, hapa ndio tunaingia kwenye pointi yetu sasa. Wamefanya makosa yote hayo, wameoana na dunia kama vile tumeona. Sasa jawabu ya Mungu sasa, nafasi ya pili amewapea hivi. Pale juu tulisoma amesema wamepewa miaka 120. Hii miaka 120 wamepewa inaitwa kipindi cha neema. Yaani wewe Nuhu uwahubirie hawa watu kwa miaka 120. Ningewamaliza leo, Mungu angewamaliza siku hiyo, lakini kwa sababu Nuhu amepata neema machoni pa Mungu, wakapewa 120 years. Hii ni miaka ya neema, wahubiriwe, wahubiriwe na kuhubiri kwa Nuhu. Sasa Anaambiwa ukihubiri, soma, utafanyaje?
Inasema hivi, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhulma,
Wamefanyaje? Wameijaza dunia dhuluma.
basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Nitawaharibu pamoja na dunia.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje,
Ujifanyie sanamu ya mtu ujifanyie safina ya mtu wa mfije.
fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunika ndani nje na nje kwa lami.
Tuende. Ehe.
Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina,
Mikono 300 urefu wa safina,
mikono 50 upana wake,
mikono 50 upana wake,
na mikono 30 kwenda juu,
na mikono 30 kwenda juu.
kwenda juu kwake.
Ndio
Uifanyie safina mwangaza ukaumalize juu kiasi
nini? Uweke safina hiyo mwangaza. Twende.
cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake,
Ukaweke mlango wa safina katika ubavu wake.
ukaifanyie dari tatu,
Hapa ndio sikiliza vizuri. Ukaifanyie dari tatu. Ehe.
ya chini, ya pili na ya tatu.
Ya chini, ya pili. Unaona hiyo safina imejengwa? Safina imejengwa ya ghorofa tatu. Safina hii imejengwa ya ghorofa tatu, imemalizika. Tuseme ni kama hiki kiori. Unaona kina mlango hapa kando. Kinafunguliwa, hiyo mlango uko wazi. Kwa miaka 120 mlango uko wazi. Nuhu kazi yake kuamka ni kuambia watu kuna siku itafika mvua itanyesha na watu wote watakuwa nje ya safina, wataangamizwa na maji. Watu siku hiyo hawajawahi kuona maji ikitoka juu, hakukuwahi nyesha. Wakipanda kitu, unyevunyevu ulikuwa unatoka chini, mvua haikuwa inatoka juu wakati huo. Saa hii ndio tunaona mvua inatoka juu. Wakati ule hawakuwahi kuona mvua. Sasa wanapata mwanaume anawaambia ate mvua itanyesha, kitu yenye hawajawahi ona. Wanasema na ni kama ni kweli, ni kama ni kweli, wacha tusaidie huyu jamaa kujenga hii kitu yake, ni kama anasema kweli. Wanaenda mwaka moja, miaka 10, miaka 20, yaani ni miaka 30. Huyu jamaa anasema mvua itanyesha na haijawahi nyesha. Jamaa wanasema mimi wacha nichukue bao yangu nirudishe nyumbani. Kwa miaka 120, wakati mwaka wa 120 ulipokwisha, watu ambao walikuwa wamekubali ujumbe ambaye Nuhu alikuwa anahubiri wa kuingia ndani ya safina walikuwa ni watu 7 plus yeye. Walikuwa ni watu 7 plus yeye. Sasa sikia, itakujaje ingie leo? Nataka nikuletee gospel ya ambaye wahubiri ambaye watahubiri hapa Salgaa, utaniambia ni wangapi? Kuhubiriwa kuna hubiriwa Salgaa. Mimi najua kuna wahubiri. Lakini wahubiri ambao watahubiria injili ya kuwaokoa ndio nakwambia inawezekana hata hakuna. Sikiliza sasa. Huyu ameambiwa ajenge safina ya ghorofa 3 na ataijenga na kuhubiri watu waingie ndani kwa muda wa miaka 120. Inaitwa miaka ya neema. Hata saa hii ukiwauliza watu wengi hapa wa Kristo wanasema sisi tuna neema ya Mungu. Ni kweli iko, lakini pia hata neema ambayo tuko nayo saa hii iko na muda ambaye Mungu ameweka. Kuna kipindi cha neema. Sasa hiki kipindi cha neema, Nuhu alikuwa anahubiri watu waingie safina kwa hiyo kipindi, safina yenye ghorofa 3. Saa hii kwa hii kipindi cha neema, watu wa Salgaa wataingia safina gani? Ufunuo 14:6 hadi mstari wa 9. Sikiliza kwa makini, maana ukikosa kusikiliza kwa makini utaelewa. Ufunuo wa Yohana 6, tutasoma 6, 7, 8 na 9. Hebu soma.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Nikaona malaika mwingine akirukaruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
mwenye injili ya milele, wahubiri hao wakao juu ya nchi.
Kidogo hapo niwaelezee ni nini kinaendelea hapo, maana nisipokukuelezea hutajua. Huyu ambaye tunasoma hiki kitabu anaitwa Yohana, mwanafunzi wa Yesu. Katika wanafunzi wa Yesu Yeye ndiye peke yake tu alikufa kifo cha kawaida. Hawa wengine wote walichinjwa, waliuawa, waliuawa kinyama. Huyu alikuwa anachukuliwa, anawekwa kwa nyungu. Unaona nyungu? Alafu wanaweka kuni, wanaweka mafuta, mafuta inachemuka, wanamtumbukiza ndani na wanafunika. Mafuta inatokota, jamaa ako ndani. Mafuta inatokota, jamaa ako ndani. Baadaye wakifungua, wanapata jamaa hajaugua. Wakaenda sasa wakamtupa kwenye bahari, yaani katikati ya bahari, inaitwa kiziwa cha Patmo, katikati ya bahari, lakini kuna kainchi kavu kako hapo katikati, ndio kanaitwa kiziwa, kama kile ambaye kilikuwaga kule nini Kisumu huko ndani huko, walikuwa wanagombana na Uganda na Kenya. Kiziwa wakamtuma hapo, yani ni kama jela. Sasa akiwa hapo walimweka ndiye akufe. Sasa Yesu akamtokea, akaanza kumwambia matukio yatakayetukia siku za mwisho. Ni nini kitakachotukia siku za mwisho? Sasa anatuelezea yeye. Sasa tunasoma kile alichoambiwa na Yesu, maana sisi hatukuwa hapo. Sasa sisi tunasoma kwenye maandiko, tunaamini ya kwamba haya matukio yalikuweko. Soma tusikie, akaona nini?
Inasema kisha nikaona malaika mwingine akirukaruka kati ya mbingu.
Unaona, si ati malaika huyu alikuwa hapo, ako kwenye vision, anaonyeshwa malaika mmoja anaruka kati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Nataka niwaulize hapa Salgaa, mumewahi kuona malaika wangapi wanahubiri? Kwa hivyo huyu si malaika kama vile unavyofikiria, unaitwa ujumbe. Yaani hili jina malaika linasimamia wajumbe walio na ujumbe. Sasa anasema nikaona huyu malaika wa kwanza ana injili ya milele. Twende.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa
Ehe. Kwanza anahubiri kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kabila na lugha na jamaa.
Simama hapo. Huyo ni malaika wa kwanza. Weka hivi. Hapa kwenye safina imekuwa na ghorofa tatu, ikaokoa watu wanane. Huo nao ujumbe wa kuhubiriwa Salgaa. Huyo ni malaika wa kwanza, anasema ako na injili ya milele. Nisomee mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Huyo naye tena ni malaika mwingine wa pili amefuata, anasemaje?
umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli,
Umefanyaje? Unasikia? Huyo ni malaika wa pili anasema umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa.
Simama. Malaika wa kwanza anasema ana injili ya milele. Malaika wa pili anasema Babeli imeanguka. Nisaidie Ufunuo hiyo 14:9.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote
Hey, hey, mtu awaye yoyote
akimsujudia huyo mnyama
akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake.
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Aha. Hey, hey. Simama hapo. Ngoja nikuonyeshe kitu ambaye Yesu alisema, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Watu wanane waliingia ndani ya safina ya ghorofa tatu. Walihubiriwa, ingieni kwenye safina ya ghorofa tatu. Watu wa Salgaa watakaoingia mbingu ya Mungu lazima wakuwe wamesikiliza ujumbe huu wa malaika hawa watatu. Hawa malaika watatu wanasimamia ghorofa tatu. Ujumbe wa kwanza, ujumbe wa milele. Ujumbe wa pili, Babeli imeanguka. Ujumbe wa tatu, watu wasimsujudie mnyama na sanamu yake na wasipokee chapa yake. Sasa nataka niwaulize swali dogo, maana nimesoma Biblia, si gazeti. Ni wahubiri wangapi wanapatikana hapa Salgaa wanawaambia Babeli imeanguka na msimsujudie mnyama na sanamu yake? Awe ni uori, hutasikia. Atazunguka huku akiambiaga watu Mama Rosa, Mama Rosa amefufuka.
Mama Rosa amefufuka, Mungu wetu amefufua Mama Rosa. Sasa ujumbe wa Mama Rosa kufufuka ni ujumbe wa Biblia kitabu gani? Kwa sababu imekuwa sasa Mama Rosa ni Injili. Sasa Injili Mama Rosa kufufuka ni Injili ya Biblia kwa kitabu gani? Kwa hivyo saa hii kuna watu wengi wanaohubiriwa na huyu Owuor, lakini ukiwauliza walisikia ujumbe gani, watakwambia Mama Rosa alifufuka na Owuor ndiye alimfufua, ndio sisi tuko kwa repentance and holiness. Ukweli wa maneno. Lakini Biblia inasema lazima usikie ujumbe huu, ujumbe wa milele, malaika wa kwanza. Uambiwe Babeli imeanguka, utoke ndani. Mnyama huyu usimsujudie na usipokee sanamu yake. Sasa ninataka niwaulize, mumeenda kwa kanisa miaka yote, mumeenda na mumekulia mpaka kanisani mkienda, huyu mnyama ako na sanamu yake, mumewahi ambiwa sanamu yake? Huyu mnyama ana chapa yake, mumewahi ambiwa chapa yake? Huyu mnyama anataka kuabudiwa. Inawezekana mumemwabudu bila kujua. Kwa hivyo mhubiri wa kweli ni mwenye atawaambia Babeli imeanguka, awahubirie injili ya milele na awaambie msimsujudie mnyama na sanamu yake na msipokee chapa yake. Kwa hivyo sasa tunaanza kumkagua huyu, ndio tunaanza sasa. Injili yenye unahitajika uhubiriwe ndio nataka nikuhubirie na sikupeperesi. Unajua ile shida iko kwa wahubiri ni kwa sababu ya kutaka kuhubiri vile watu wanataka ndio wapate sadaka. Sasa wewe sadaka yako kaa nayo mfukoni, usinipe sadaka yako. 1 2 1 2, badilisha betri, ni kama imeisha. 1 2. Ni ya kwamba wakati 1 2, tuachane nayo hiyo. Kile ambacho kimesababisha wachungaji wengi wasihubiri habari hii ambaye ndiye habari ya kuokoa watu ni kwa sababu hii ni habari chungu, na nakwambia ni chungu. Hiyo sikufichi. Hata nikianza kufundisha hapa, hakuna mtu yeyote anapenda uongo atasimama hapa, hakuna. Na mimi ni tofauti. Naomba uweke hii kiti pale. Mimi ni tofauti, sihubiri na ninaenda kujificha. Mimi nahubiri hapo hapo na ninakwambia kuja uliza swali. Kama unapiga kile nimehubiri, njoo piga. Maana Biblia inasema ukisoma Mika 6:1 inasema ukihubiri wapee watu nafasi wajitetee. Hebu soma hiyo Mika 6:1. Mimi nitawapea nafasi mujitetee. Maana kile ambacho naamini katika mahubiri ya kweli inawarudisha watu kwa Mungu mmoja na inawarudisha watu kwa ibada moja. Kwa hivyo kwa mujibu wa Mungu hakuna ibada mbili. Kwa mujibu wa Mungu ibada ya Mungu ya kweli ni moja na ukweli wa Mungu ni moja, si mbili. Kwa hivyo hii makanisa unayoona hapa Salgaa, kama Salgaa kuna makanisa 100, makanisa 99 Mungu hata hana habari naye. Hiyo ni makanisa ya Njoroge, Kamau, Goge, sijui nani. Hiyo kama kuna ibada mbili, pale kuna msikiti, hapa kuna makanisa. Hizo ibada mbili sio za Mungu. Kwa Mungu kuna ibada moja. Kwa hivyo Biblia wakati Injili inapohubiriwa inawarudisha watu kwa Mungu mmoja na kwenye ibada moja. Sasa soma andiko.
Inasema Bwana inasema hivi, basi Sasa sikieni asemavyo Bwana.
Hey. Hey. Basi sikieni sasa vile anavyosema Bwana.
Simama ujitetee mbele ya milima,
Simama ujitetee mbele ya milima.
na vilima navyo na visikie sauti yako.
Unaona, Mungu anasema lazima upee watu nafasi wajitetee. Wewe nawe unaenda kinyume na mahubiri. Usiende na mahubiri kinyume na una kile unasema. Lazima uwe na hoja za kukataa. Kwa hivyo nitakapofundisha nitakupea nafasi ujitetee kama umekataa. Lakini kama umekubali unaamini tu. Lakini kama umekataa lazima useme umekataa kwa nini? Ni kitu gani ambaye nimeenda kinyume naye? Sasa sikia. Biblia imeelezea ya kwamba kuna mnyama anayetawala duniani na anataka watu wamsujudie. Ako na sanamu yake anataka watu waiabudu. Ako na chapa yake anapea watu, inaitwa muhuri, chapa. Ako na chapa yake. Sasa ili tujue chapa yake ni vizuri kwanza kumjua. Kwanza nipe Hosea 12 mstari wa 10. Nitatumia Biblia na Biblia pekee. Hizi vitabu zingine nitawaonyesha uogo ambao shetani ameweka ndani ya dini. Yaani shetani leo usiende kumtafuta kwa kilabu. Shetani leo anakaa kwa msikiti na ndani ya makanisa. Unaona mahali kunasemekana kuna ibada inafanyika, hapo ndio shetani yako hapo. Maana anataka awadanganye hao wanaodai ni wa Mungu, lakini ni vipofu, hawaoni. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kuwadanganya tu kwa siri. Soma andiko.
Inasema tena nimenena na hao manabii,
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii
nimetumia mifano.
nimetumia mifano. Kwa hivyo wewe unaposikia nikizungumzia mnyama ndani ya Biblia, sio mnyama. Mnyama ni mfano. Kuna kitu kingine Mungu anazungumzia. Kwa hivyo kuna watu wanasema hizi nyang'ao ndio nyang'ao za nini hizi? Huyu mtu anahubiri na nyang'ao zingine ziko hapo. Hii si nyang'ao. Na kuambia huu ni ujumbe wa Mungu unaookoa, lakini kwa njia ya mfano. Naomba nisome ndani ya Biblia. Alafu nikisoma uniambie mchungaji wako alikwambia hiyo ni nini? Nisaidie kitabu cha Danieli. Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 8. Leo hatuendi bio. Leo tunaenda mos mos. Soma.
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Hey. Ndio. Danieli aliota ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Hey.
Basi akaandika ndoto,
Danieli aliota. Simama kwanza. Usifikirie hii ndoto ya Danieli alikula githeri na muthokoi akaota. Elewa kwanza, Danieli ni nabii. Na kama Danieli ni nabii, ndoto ya nabii ni Mungu anazungumza naye, lakini anatumia ndoto. Sasa ndiye anasema niliota hiyo ndoto na nikaandika hiyo ndoto. Soma.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
niliona katika maono yangu wakati nimelala, na tazama,
hizo pepo nne za mbinguni
hizo pepo nne za mbinguni
zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma. Anasema niliona pepo nne zimevuma juu ya bahari. Kwa hivyo kuna pepo zinavuma, lakini zinavuma juu ya bahari. Kuna bahari na kuna pepo zinavuma, na ni kuota anaota. Alafu
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
wangapi? Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Simama kidogo hapa. Hapa Danieli amesema pepo zilipovuma juu ya bahari, walitoka wanyama wanne baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Sasa niwaulize nyinyi, Mmewahi kuona simba inakaa baharini? Mmewahi kuona simba ambaye iko na mabawa ya tai? Kwa hivyo sio simba hiyo, wala hiyo bahari si bahari, wala hizo pepo sio pepo. Ni nini? Soma Danieli 7 mstari wa 17.
Inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne
Inasemaje? Sasa anajibiwa na mwenye amemletea doto. Mwenye ameleta doto ni Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye anajibu hawa wanyama wana maana gani? Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne
ni wafalme wanne watatokea duniani.
watatokea duniani.
Kwa hivyo wanyama sio wanyama, maji si maji. Maji inafananishwa na dunia na wanyama wanafananishwa na wafalme. Kwa hivyo wafalme wanne watatokea duniani kati ya watu. Kwa hivyo kwa lugha nzuri, kwa lugha nyepesi, tangu Danieli aota hiyo ndoto mpaka Yesu arudi, tutatawaliwa duniani na falme nne. Tutatawaliwa duniani na falme nne. Sasa ufalme wa nne ndio ufalme wa mwisho. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Ufunuo, Yohana anazungumzia ufalme wa nne, lakini Danieli anatuelezea kuhusu falme nne. Ufalme wa kwanza unafanana na simba, ufalme wa pili unafanana na dubu, ufalme wa tatu unafanana na chui, ufalme wa nne, nisomee Danieli 7:7.
Inasema hivi: baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha,
Sasa sikia ufalme wa nne. Hey, ufalme wa nne ni ufalme wa kutisha. Ufalme wa nne ni ufalme wa kutisha.
mwenye nguvu,
Ni ufalme ambao uko na nguvu.
mwenye uwezo mwingi,
Ni ufalme ambao uko na nguvu nyingi
naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
na uko na meno. Yani ufalme huo uko na meno ya chuma makubwa.
Alikula na kuvunja vipande vipande.
Ufalme wa nne unakulaga watu. Kwa hivyo sasa nikiwaambia hapa Salgaa kuhusu ufalme huu namna ulivyowakula nyinyi, mtashangaa. Na ufalme huu wa nne ndio bado umetengeneza hii corona mnaona. Hii corona mnaona ni man made, ni umetengenezwa na watu. Na ukitengenezwa na watu, wale wametengeneza si watu hivi hivi. Wale wametengeneza corona ndio wenye dunia saa hii, ndio wana mamlaka ya dunia saa hii. Ukitaka kukosekana kwa hii dunia, na wewe ni mtu ambaye unazungumza mataifa inakusikia, enda kinyume na sheria ya corona tukukose. Wachana sisi za hapa tunaongea hapa Salgaa, hata hatujulikani Nairobi. Kuwa wewe ni mtu unaongea dunia inakusikia, uende kinyume na corona uone kama hautakosekana. Kumbukeni Magufuli. Kumbukeni Magufuli. Najua kuna watu wanasema Magufuli alikufa kwa sababu ya corona. Kwani hii corona ya Magufuli na walikuwa wanalala na mke wake kwa kitanda moja, kwa nini hakuambukiza mke wake? Hii corona ya Magufuli kwa nini haikuambukiza mke wake? Kwa nini? Kwa kifo cha Magufuli kuna ajenda fiche. Wacha niwaambie. Na ukitaka kujua kuna watu ambao wanatawala hii dunia, kumbuka mtu anaitwa nani? Anaitwa Gaddafi. Mnamjua Gaddafi? Gaddafi, usifikirie ya kwamba kuna kitu ya mtu alikuwa amechukua. Hakuna rais katika dunia hii aliyekuwa anapenda raia wake kama Gaddafi. Hebu enda ufanye utafiti wako wa nchi ya Gaddafi uone namna walivyokuwa wanakaa Gaddafi akiwa hai. Lakini kile ambaye Gaddafi alikataa ni Europa. Alikataa kwenda chini ya wale wanaitwa mabeberu. Na ulisikia hata mtu anaitwa huyu jamaa ambaye anaitwa Magufuli alikuwa anataja, anasema sisi hatuwezi kwenda kinyume na hatuwezi kwenda chini ya mabeberu.
Na akasema hivi Magufuli, usicheze na Magufuli bwana. Mimi kama kuna mtu alikufa nikasikia nilie, ni huyo mzee. Huyo mzee alikuwa tegemeo, mimi nakwambia. Kwa sababu zile hoja alikuwa anatoa Magufuli ni hoja za kweli. Alikuwa anaambia Watanzania, hii ni vita ya uchumi na vita ya uchumi ni baya. Nimejitoa muhaga kwa ajili ya Watanzania. Ulisikia hiyo? Alisema hivyo, nimejitoa. Kwani alikuwa anajitoa muhaga kwa nani? Alikuwa anajitoa muhaga kwa nani? Maana anasema najitoa muhaga kwa Watanzania, kwa ajili ya Watanzania. Tena nawaambia hii ni vita ya uchumi, na ni ukweli. Corona vita yake ni ya uchumi. Na nataka niwaambie uchumi wa corona inakujaje. Kuna hapa niko na sijui kama aga kitu kamezima, kameisha moto. Kama tunaweza pata waya alafu tuunganize hapa na tuweke kwa betri ya gari. Ningewawekea hiyo kitu hapa. Niwaonyeshe movie fulani, yani kuna video fulani ilikuwa imechezwa zamani, lakini ilikuwa inasema kuhusu corona, virus ya corona, na kitu inaitwa lockdown na kitu inaitwa barakoa. Kwa hivyo corona si kitu imepangwa juzi, ni kitu ilikuwa imepangwa zamani. Sasa waliokuwa wamepanga zamani, wacha nikuonyeshe kitu hapa. Saa hii kuna nchi, kuna dunia na nchi ziliko hapa ndani duniani. Hii ni dunia sasa. Hii ni dunia. Hapa ndani kuna nchi ziko hapa ndani. Na ndio dunia hii iongozwe. Tusiogelee Kenya. Sasa hatuongelei Kenya, tunaongelea dunia. Kwa hivyo Kenya iko duniani. Kwa hivyo kuna sheria ya kidunia na kuna sheria ya Kenya. Niliwaambia juzi pale. Juzi niliwaambia pale. Uhuru juzi ameongea. Akasema hivi, kulikuwa kufugwe Kenya mzima, lakini mimi nikawatetea kukafugwa kaunti 5. Sasa mimi swali ambaye nauliza hivi kwa Wakenya, hawa walikuwa wanafuga dunia, walikuwa wanatufugia Kenya, na Uhuru akatutetea. Maana Uhuru anasema kweli, si adanganyi. Rais anasema kweli kabisa, ilikuwa ifugwe yote Kenya mzima, lakini akatutetea ikafugwa kaunti 5. Sasa hawa ambaye walikuwa wafuge, Uhuru akatutetea. Wewe jiulize ni akina nani? Question mark. Ni akina nani? Yeye atakwambia ati wewe unajua ni wataalamu. Kuna wataalamu wako hapo. Kuna wale ambao wanaongoza dunia. Na sikwambii mtu mwingine. Unaona huyu mnyama, unaona huyu? Huyu mnyama huyu ndiye anayetawala dunia. Sasa hapa kwenye dunia hii kuna wale ambao wanatawala dunia. Wakipitisha sheria lazima mkubali sheria hiyo. Niwaambie moja. Kuna kitu kama vile tuseme ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi ni man made, bado ni virus yenye imetengenezwa tu na mtu. Na wanapotengeneza wanatengeneza ikiwa ni ugonjwa utakaosababisha waweze kufanya mahesabu yao ya dunia. Yaani watu mnahesabiwa, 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 mnapatikana mumekuwa wengi. Kwa hivyo lazima mpunguzwe. Lazima mpunguzwe. Kwa hivyo kunapatikana virus. Hiyo virus inaingia, ikiingia sasa wanaona hai ni kama imeua sana. Wanatafuta dawa sasa ya kupembeleza hiyo virus. Sasa kweli mufe, lakini pole pole. Wakaja sasa wametengeneza corona. Corona wametengeneza. Na vile wametengeneza wamejificha hivi. Walitengenezea Marekani. Marekani ni mtu wa mkono wa haya. Marekani Ni mtu wa mkono wa Europa. Europa ikitaka kupiga wewe, haikuji ikiwa Europa, wanatuma Marekani. Kwa hivyo virus ilitengenezewa Marekani. Hakuna watu wengine ambao wana mahali pa kutengenezea virus kama hiyo isipokuwa Marekani. Walipotengenezea Marekani, ikaenda kulipukia China. Ndio mtu ambaye anaitwa Trump alikuwa anaita Chinese virus. Chinese virus. Kwa hivyo virus ya corona inaonekana kana kwamba ni virus ya China. Lakini swali ni je, China ni nchi ambayo iko sehemu yake na corona ilikuwa China. Hawa wengine walikuwa huku duniani, wangetaka kuidhibiti corona ikiwa China, ingekuwa gumu kuliko kuidhibiti ikiwa dunia mzima. Tuseme basi leo hii dunia inaungana kudhibiti corona, maana ndio iko saa hii. Kama dunia ingeungana kudhibiti corona ikiwa China, tena haikuwa China mahali yote, ilikuwa katika kasehemu. Hata saa hii wanasema China wameidhibiti corona, hata sasa haiko. Sasa swali ambayo tunajiuliza ni hii: dunia kama ingeweza kudhibiti corona ikiwa China, ina maana dunia saa hii ingekuwa iko bila virus ya corona. Lakini wakati ambapo corona ilikuwa China, walihakikisha ya kwamba imeingia, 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 imeingia kila nchi. Wakati imeingia katika kila nchi, ndio wakaweka kitu kinaitwa lockdown. Lockdown inaigiana na maneno ya Magufuli ya kwamba hii ni vita ya uchumi. Sasa uchumi kwanza unatakikana dunia, uchumi wa dunia kwanza uanguke. Kenya uchumi wake uanguke, Tanzania uchumi wake uanguke, Uganda uchumi wake uanguke, yani dunia mzima uchumi uanguke. Ukishaaguka uchumi, lazima dunia itakaa kwa sababu ya kusugumuza namna watakavyookoa uchumi. Kwa hivyo mkutano utakao kuwa ni wa kuokoa uchumi utakuwa ni mkutano wa kiulimwengu, si mkutano wa Kenya. Hatutakuwa tunazungumzia uchumi wa Kenya, tutakuwa tunazungumzia uchumi wa ulimwengu. Sasa wakati uchumi wa ulimwengu utakaposemekana usungumuziwe, lazima watu wote duniani wainamie huyu. Lazima dunia iinamie huyu, maana huyu ndiye anayekuwa chairman wa dunia wakati inapozungumza, inapopatikana, wakati inapotafuta suluhisho ya kitu, huyu ndiye anakaa akiwa chairman, ndiye ataongoza ule mkutano. Na huyu ambaye anaongoza mkutano ndiye mwenye sanamu na ndiye mwenye chapa. Kwa hivyo kile anataka dunia ifanye ni mkue jaa kwanza, alafu muinamie yeye. Mkimuinamia yeye atawaambia lazima musaini hapa. Kenya sign, Uganda sign, wapi sign? Kwa hivyo hapa dunia mzima itatoka na sheria, na sheria itakayetoka itakuwa ni ya kumsujudia huyu. Kwa hivyo lengo ambao liko ni la kumsujudia huyu. Sasa wacha tuendelee, tusikae hapo sana. Biblia imesema ya kwamba mnyama wa nne ni mnyama wa kutisha. Soma hiyo Danieli 7 mstari wa 8. Ni mnyama wa kutisha. Naomba niende haraka haraka, maana hapa ndio kuna magogano, alafu tuingie kwa maswali. Maana maswali ndio itakaye tuelezea nini kinaendelea. Soma hiyo.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Aha. Tuende.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
Nikaangalia sana pembe zake, na pembe ingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa dogo.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Hapa kulikuwa na pembe 10. Wakati pembe hii ilipotokea ikang'oa pembe 3. Kwa hivyo katika zile 10 zikabaki pembe 7. Sasa hizi pembe 7 zilizobaki wanaitwa mataifa Wenye nguvu duniani, na ndio tunawaita G7. G7 ndio pembe hizi ambazo zilibaki pembe saba. Hii pembe ya nane ni mahali ambapo kunakaa chairman wao. Mahali chairman wao anakaa ni katika kapembe kadogo, kainchi kadogo. Kale kainchi kadogo ndio kanaitwa Vatican City. Vatican City ndio kunakaa. Vatican City ndio kunakaa mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu anakaa kwenye aka kainchi kadogo aka. Aka kainchi kadogo. Hawa wengine wote, hawa saba hawa mataifa saba hawa wana ofisi yao hapa kwenye kainchi haka kanaitwa Vatican. Na dunia mzima sheria ambayo iko yenye inaongoza dunia bado ofisi yao iko hapa, ofisi ya kiulimwengu. Inaitwaje? Ofisi ya mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mkuu wa Umoja wa Mataifa anakaa katika haka kainchi. Akikaa katika haka kainchi anakaa akiwa nani? Danieli 7:25.
Inasema hivi.
Alafu nikutakusomea ka kitabu niko hapo nako hapa kanaitwa katabu kama hoya. Kako hapa kweli?
Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Mwenye atakaa katika haka kainchi, Danieli anatuambia atakuwa ananena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
na atabadili majira na sheria. Kwa hivyo tunaposikia ya kwamba anabadilisha majira na sheria, ina maana ya kwamba hawezi kubadilisha sheria akiwa na serikali. Kile ambacho kinaweza abadilishe sheria ya Mungu, lazima awe na dini. Lazima awe na dini. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kiongozi anayekaa kwenye haka kainchi kadogo akiwa na kiti moja ambaye kinasimamia pande mbili. Jana niliwaambia hivi ya kwamba mwenye amekaa kwenye kale kainchi anakaa amekalia kiti cha dini na amekalia kiti cha serikali. Yeye ndiye chairman wa Umoja wa Mataifa na yeye bado ndiye chairman wa Umoja wa Makanisa yote. Makanisa yote ikiungana, yeye ndiye chairman dunia mzima. Nchi zote zikiungana, yeye ndiye chairman kwa nchi zote. Na wauliza, kuna kiongozi wa dini awe ni wa Wahindi awe ni wa Waislamu, except kiongozi wa kanisa ya Katoliki? Kuna kiongozi, naomba tu wewe uangalie, uniambie katika dini zote ziko duniani kuna kiongozi gani ambaye ni kiongozi wa kanisa ambaye akiingia kila nchi lazima akwague gwaride la heshima la kijeshi? Nani mwingine? Pope akija Kenya anakwagua gwaride la jeshi, akienda Uganda atakwagua, akienda wapi, kila dunia akiingia, hakuna mtu mwingine wa kiroho ama wa kidini ambaye anafanana na huyu. Ndio nasema hakuna mtu wa kufanana naye, sababu yeye ni wa serikali na wakati huo huo ni wa dini. Unaona, Waislamu huwa wanasema, oh, sisi tuko tayari kukufia dini yetu. Oh, sisi dini yetu tuko serious nayo. Kama Waislamu wanakufiaga dini, si waende kwa msikiti saa hii na kumefungwa. Na kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vyao, Inasemekana ya kwamba kukikuja, kuna kitabu kiko hapa kinaitwa Minhaji Muslim. Inaongelea kuhusu magonjwa ya kuambukizana. Wanaambiwa ya kwamba ugonjwa wa kuambukizana ukija, mtu asiende mahali pengine, mukae hapo hapo, kama ni msikiti hapo hapo. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani hakuna mahali imesema msikiti ufugwe. Lakini saa hii misikiti yote imefugwa wakati kanisa inafugwa. Sasa nawauliza, sheria hiyo ambayo watu Waislamu wametii ni sheria ya nani? Wakati huyu jamaa ameongea saa hii, sikiliza redio. Sikiliza, unajua usikae tu hivi hivi. Sikiliza taarifa, maana taarifa ya habari inaendelea kutimiza kile ambacho Biblia inasema. Sikiliza kwa makini taarifa ya habari. Mwenye anaongelea kuhusu corona, inasikia Baba Mtakatifu alisema ya kwamba watu wadungwe sindano haraka iwezekanavyo. Umewahi kusikia taarifa imesema imamu amesema? Umewahi sikia hata taarifa hata imamu aongee leo? Utasikia taarifa inasema ati imamu amesema. Kwa nini Baba Mtakatifu akiongea lazima kila redio, kila TV ya dunia mzima lazima itangaze? Kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa dunia hii, if you like it or not. Nakwambia ukweli. Yule ambaye Biblia inamuitaje? Hebu nipe kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili 4:4. Biblia inamuita Mungu wa dunia hii. Na ndio naona vitabu za Wakatoliki, kuna kitabu kinaitwa Katabu Kamahoya. Wanasema tuinira ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ nĩwe ithe witũ na wa andũ othe. Ati tumuibie sisi Kristo wa hapa duniani ndiye baba yetu na ndiye kiongozi wa imani yetu. Anakaa Roma. Kwa hivyo usifikirie huyu mwenye anakaa kwa haka kainchi kanaitwa Vatican anakaa akiwa mtu. Anakaa, wacha nikuonyeshe. Yaani jameni, unajua kama hawa wahubiri wangekubali kuhubiri hii kitu. Anakaa kwa kiti, unaona hiyo kiti hapa katika Vatican hapa. Akikaa hivi, hapa kuna kofia. Kuna kofia anavaa yenye iko na ghorofa tatu hapa juu. Ukikalia hiyo kiti hii hapa kuna ghorofa tatu. Wanaandika kwa lugha ya Kilatini. Wanaandikaje? Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ukiandika kwa Kiswahili inaandika mwenye amekaa kwa niaba ya mwana na Mungu duniani. Kwa hivyo ukikaa hapa kwa hiyo kiti ambaye popo anakalia, wewe uchaguliwe leo ukae kwenye hiyo kiti, unakaa ukiwa mwenye umeakilisha Mungu duniani. Kwa hivyo wewe ni Mungu wa dunia. 4:4 Wakorintho wa pili.
Inasema
Ninakutolea kwenye Vatican na kutolea unabii wa Biblia namna unavyotimia, lakini hakuna mchungaji atahubiri hii. Wale watu ambao wanapenda uongo hawawezi sikiliza hii, maana wanataka injili ya kusema panda mbegu, weka maji kwa glass, wekelea mkono kwa redio, ende uchukue dokumenti zako zote ukuje wekelea hapo kwa redio, fuga macho tuombe upate kazi. Wacha ujinga. Weka maji kwa glasi, maji na chumvi kwa maombi zinaingiliania wapi? Soma andiko.
Inasema hivi, ambao ndani yao
Inasemaje? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao.
Unaona? Mungu wa dunia hii anakaa kwenye haka kainchi haka. Mungu wa dunia hii anakaa kwa haka kainchi. Lakini Biblia katika sehemu ya pili inamuitaje? Nipe Wathesalonike wa pili 2:3. Anaitwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Soma andiko.
Inasema hivi, mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu,
mwana wa uharibifu, yule mpigamizi
yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake
Ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Umesikia hiyo sifa ya huyo mtu hiyo? Hiyo sifa ya huyo mtu inapatikana tu hapa Vatican. Huyu jamaa ambaye anaitwa Baba Mtakatifu akikalia kile kiti amekaa, ofisi yake inakuwaga ni kanisa. Yeye anakaa kanisani, inaitwa Saint Peter, iko huko Vatican. Na mahali hiyo kanisa imejengwa ni kwenye kaburi ya Petro. Mahali walimzika Petro baada ya kumnyoga, baada ya kumsurubisha, kichwa chini, miguu juu. Mahali walizika ndio wakajenga kanisa. Sasa huyu jamaa anakaa hapo kanisani. Tumeambiwa hivi, ana sifa moja, anataka kuitwa kile kiitwacho Mungu, anataka kuabudiwa na anakaa kanisani, anakaa kwenye hekalu la Mungu. Sasa mimi naomba niweze kuangalia hayo mambo yote ambayo Biblia imesema, tuone kama haitimii hapa. Nisaidie 17:11 Yohana Injili. Inasemaje?
Inasema 17:11, mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa
Kumbe Baba Mtakatifu ni jina la nani?
la Mungu.
Na Biblia ikasema mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi atajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Kumbe jina Baba Mtakatifu ni jina la Mungu. Na mwenye anakaa kwenye haka kainchi kadogo, akiwa anakaa akiwa rais na akiwa bishop. Tunaelewana? Hapa anaitwa Baba Mtakatifu, jina la Mungu. Jina la Mungu. Na ndio nikakwambia hivi, kwenye vitabu zao anaitwa Mungu wa duniani. Nituinire ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ, tumuibie zote Kristo wa hapa duniani. Kuna Kristo wa hapa duniani anakaa Roma. Roma mahali anakaa kunaitwa Vatican. Unafikiri ni watu wangapi watakwambia hii? Unafikiri ni watu wangapi watakwambia hii? Nataka nikuulize swali. Haya yote nimeng'ang'ana nikwambie. Unaona ni faida gani nataka kwangu? Sadaka sikuombi. Hakuna kitu nauza. Yaani nakuja, gari natumia mafuta, mimi mwenyewe nalipa, na hakuna kitu nawaomba. Yaani nawahubiria tena bure bure. Na sasa unataka kuniambia faida gani ambayo nitapata kwa kusema hii? Ni kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Maana siri ambayo shetani anatumia ni siri fiche. Sasa hapa huyu anaitwa mtu wa kuasi, lakini hii ni nchi ndogo, si mtu. Hii ndio inaitwa Vatican City hii, kwa wale wamefuatilia. Sasa mwenye amekaa hapo ndio tukasema anaitwa Baba Mtakatifu, na kwa jina kwa Biblia anaitwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Sasa akiwa hapa anaitwa Antichrist. Kwa hivyo saa hii hapa duniani ambao nimewaambia, hii dunia inatawaliwa na ufalme wa Antichrist. Na wakati ufalme wa Antichrist unapotawala, ndipo Yesu atarudisha ufalme wake. Ndipo Yesu atakaporudi. Sasa watu sasa tuingie kwenye Pentagon sasa. Tutawezaje kuepukana na huyu mtu? Tutaepukanaje? Maana tukizaliwa, unaona wakati ulikuwa unazaliwa anatawala bado. Mimi nikizaliwa anatawala bado. Sasa kile ambacho kitatuepusha kwenye huyu ufalme wa huyu jamaa ni hii peke yake hii. Kuikubali hii. Unaona hii? Unaona hii peke yake? Hii ni Korani. Korani ukiitumia itakupeleka tu kwake. Korani ukiitumia itakupeleka tu kwake. Lakini Biblia ukitumia itakutoa kwake.
Na ukitaka sasa Biblia ikutoe kwake, ni ukubali Biblia itagulie, wewe ufuate. Si wewe utagulie Biblia ikufuate. Unajua saa hii haya makanisa unaona haya. Haya makanisa unaona imejengwa huku hii ya watu. Hizi vioski za watu. Hawafuati Biblia. Biblia ndio wanataka iwafuate. Na Isaya aliwatabiri. Soma Isaya 4. Isaya alitabiri akasema wakati Yesu atakuwa amekaribia kurudi, makanisa itakuwa mengi kama soko. Lakini makanisa hayo mengi kama soko itataka tu jina la Yesu. Lakini mafundisho ya Yesu watakataa. Na ndivyo ilivyo sasa hii. Soma usikie.
Siku hiyo wanawake saba.
Unaona Biblia ndio inatakikana kusomwa ukiwa unajua Biblia inasomwaje. Sasa kuna watu wamesoma hiyo andiko wakaoa wanawake. Wakaongeza wanawake kwa nyumba. Hata Biblia inakubali mtu akuwe na wanawake 7. Hebu soma.
Siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, tuite tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Lakini utuondolee. Unaona hivyo hiyo andiko vile nimesema. Siku hiyo wanawake 7 watamuendea mtu mume mmoja wakisema, tunaomba tuitwe kwa jina lako tu, lakini mavazi tutajinunulia, chakula tutajinunulia. Hawa wanawake wameenda kutafutwa na huyu mwanaume ama ni wanawake wameenda kwa mwanaume? Sasa kama utatumia hilo andiko kuwa wanawake, ngojea wakuje, usiende kuwatafuta. Tuone kama utawapata. Kama unatumia hilo andiko kwa kuoa, basi ngojea waje. Maana nasema wanawake watamuendea. Si mwanaume atawaendea. Ni wanawake ndio wanaenda. Sasa kama utatumia hilo andiko kuoa, wewe kaa tu wanawake wakuje kwako, wakwambie tunataka utuoe na tutakuwa tunajinunulia chakula na mavazi tutajinunulia, uone watatoka wapi. Sasa kile ambacho Biblia inazungumza, Biblia inatumia mifano. Wanawake ndani ya Biblia. Hebu nipe kitabu cha Waefeso 5:25. Waefeso 5:25.
Inasema, enyi waume
Enyi waume, kama alivyo.
wapendeni wake zenu kama vile Kristo naye alivyoipenda kanisa.
Tulisoma pale jana tukasema mwanamke anafananishwa na kanisa. Kwa hivyo wanawake hawa 7, maana ya 7 ni utimilifu, ni makanisa ya uongo yote. Makanisa yote ya uongo itamwendea mtu mume mmoja. Wakisema tunataka tu jina. Ndio unaona makanisa leo, makanisa inataka kuitwa tu Church of Christ, Church of Christ, Church of Christ. Hiyo ni Church of Christ, hiyo ni Church of Christ, hiyo ni Church of Christ. Hii haijajaa na hii haijajaa. Badala wajaze moja, hii ni ya mwenyewe na hii ni ya mwenyewe. Huo ni hapo kuna maurongo. Sasa kwa mujibu wa Biblia, haya makanisa ya uongo yanataka tu jina. Lakini huyu mwenye anakaa hapa, hebu nipe Timotheo wa kwanza 3:1 nikuonyeshe kitu hapo.
3:1 inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Inasemaje? Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu
atamani kazi njema.
anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
mume wa mke mmoja. Kumbe bishop anahitajika awe mwanaume aliye na mke. Angalisha tu hapa tu, usiangalishe huko. Hebu sikia. Kumbe bishop lazima awe mwanaume aliyeoa. Sasa huyu jamaa mwenye amekaa hapa na anakaa kanisani, ukimwangalia kwenye kidole chake amevaa pete, lakini hana mke. Unafikiri ameoa nani? Anadai ameoa kanisa. Kama vile Yesu kanisa lake ni mume wake, ni mke wake. Huyu naye Anakataa kuoa. Bishop anaitwa Baba Mtakatifu, hana mke, ni bachelor. Anakataa kuoa na amekatazwa kuoa, lakini anadai ameoa kanisa. Na ni kweli, makanisa ya saa hii, makanisa tulio nayo yote ya uongo na dini zote za uongo, wameolewa hapa. Unaona hapa sasa, hapa ndio wanatoaga mafundisho yao. Nalo kanisa la Yesu limeolewa na Yesu. Kwa hivyo kanisa la Yesu linasomaga tu Biblia. The Bible says, Biblia inasema. Wale wameolewa na yule wa pale wanaamini tu, lakini kile wanaamini ukiwauliza kimeandikwa wapi, wanaanza hasira. Kwa nini unataka mabishano sana na neno la Mungu? Kwa nini tubishane? Neno la Mungu si la kubishania, kwa sababu kile anaamini hana proof. Kwa mfano, kuna watu ambao wanasherekeaga tarehe 25 Disemba, wanasema ni Yesu alizaliwa, wako na proof kwa Biblia. Mimi najua mnasherekeaga na mnasherekeaga kwa sababu mlizaliwa mkapata. Swali ni je, mko na proof kwa Biblia? Kuna andiko kwa Biblia linasema Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25? Kuna andiko kama hilo linapatikana? Kuna andiko kama hilo linapatikana? Na kama halipatikani, mwanzilishi wa kusema Yesu alizaliwa Disemba usiku wa manane, saa 6 ya usiku, alikuwa nani? Hapa naona hapa ndio kuna baba wa wanaotumia uongo peke yake. Naye Yesu ana kanisa lake linalosimama Biblia imesema. Nataka niulize kitu kingine. Kwa mfano leo kuna ubatizo wa watoto wadogo kama vile tulivyoona jana. Kuna ubatizo wa maji kidogo, kwa Biblia hauko. Mtu akifa anaenda mbinguni. Pasaka, Easter Monday. Tena hiyo Easter Monday wanakuwaga na sungura, sungura na mayai. Sasa unashindwa kama ni Yesu amefufuka ndio inaitwa Easter. Sungura na mayai zinaingiliania wapi? Wewe hujaijiuliza hivyo? Ate Easter Monday, ate tuko kwa Pasaka, lakini baadaye unaletewa sungura na mayai. Sungura na mayai kwenye kifo cha Yesu zinaingiliania wapi? Hapa ndio kuna ibada ya jua. Ibada ya jua. Ibada ya jua ndio imeanzisha ibada ya Sunday. Yaani watu unaona vile wanaendaga kanisa Sunday, wanafanya ibada yao Sunday, wanatabulikana ya kwamba wameshapokea muhuri wa hapa Vatican. Kwa hivyo ibada ya Sunday hapa, Waislamu hapa, Waidi hapa, wale ambaye hawako hapa ni wale wanatumia Biblia peke yake. Naomba uweke sasa meza pale. Mimi naomba sasa, kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Wale watakao simama pande ya Mungu ni wale wanatumia Biblia peke yake, ukweli ulioandikwa. Wale ambao baba yao yuko hapa wanatumia vitu ambavyo wanaamini lakini hazijaandikwa, baba yao yuko hapo. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu yoyote ambaye ana swali? Antichrist anaishi hapa na ndiye huyu anayebebwa na utawala.
Wote ambao watakubaliana mafundisho yake wataenda jehanamu. Sasa kama unataka kuepukana huyu jamaa, ni kukataa uongo na kukubali ukweli. Hiyo tu ndio njia ya kukataa. Sabato ya Mungu lazima ukubali. Saa hii vile unaona jua linaenda kutua, sabato ya Mungu inaingia. Kama watu wangekubali Mungu wakatae huyu, ukiona hawa watu wote wako hapa wanajipanga kufunga, unaona kama wako na mpango hawa, unaona wako na mpango wa kufunga. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu hii salgaa imemtii huyu. Kama wangetii Mungu, saa hii wangekuwa wanajitayarisha kufunga, kwa sababu sabato ya Mungu inaingia jua likitua. Sasa wewe unaona nani hapa ako tayari kufunga? Angalia, kwa sababu wamemezwa, wamekurwa. Sasa huyu wakati alipokuwa hana dini aliwaua watu wa Mungu kukata na panga, huwa kusurubisha, kuwalisha wanyama. Saa hii anaua spiritual death kwa kuwatoa kwenye kweli. Kuna mtu ambaye ana swali? Kuna mtu yoyote ambaye ana swali? Waislamu wameenda, wako hapo. Wakristo wote wa Jumapili wote wako hapo. Mama yenu ndiye huyu. Kwa wale wamefuatilia kwa makini. Kuna mtu ambaye ana swali? Kuna mtu ambaye angetaka kuamini? Maana wanasema mchana unafanya biashara, jioni ni mahesabu. Wewe baada ya kusikiliza hiyo mahubiri yote umeamua nini? Haya, wacha tuangalie kwenye internet kama kuna maswali. Basi sasa wacha tuangalie sasa mambo ambayo yamewadanganya watu wengi, kama hapa Salgaa. Hapa Salgaa ndio town ambaye imeanza kwa watu kusilimu. Yaani kwa hii msikiti iko hapa, vijana wanasilimu wanaenda hapo. Nataka nikwambie, kwa msikiti kuingia ni kupigwa muhuri, wewe utaenda jehanamu. Kwa sababu gani? Hebu nisaidie Qur'ani. Kwanza nipe Qur'ani ya Baruani. Qur'ani ya Baruani 2:97. Hii Qur'ani vile mnavyoiona, mwandishi ni shetani, si Mungu. Na nataka nikuhakikishie Qur'ani mwandishi ni shetani. Kwa hivyo unapoingia katika Uislamu, ujue wewe umepotea pamoja na kizazi chako. Soma hiyo Qur'ani 2:97 inasemaje?
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Hey. Sema aliyekuwa ni adui wa Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Hey. Unasikia? Aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Gabrieli. Sasa unataka kuniambia adui wa malaika Gabrieli ni Mungu? Mungu anaweza kuwa adui wa malaika wake? Yule ambaye ni adui wa malaika wa Mungu ni shetani. Kwa hivyo Qur'ani mwenye ameteremsha ni shetani. Na ili tuhakikishe ni shetani, hebu nipe 16:21 Mathayo. Mathayo 16:21. Kwa hivyo mnapoingia katika Uislamu hapa Salgaa, mjue ya kwamba mumepotea. Hakuna mtu ambaye Mungu anakubali awe Muislamu, hakuna. Uislamu ukienda umefanya mapenzi ya shetani, si ya Mungu. Soma.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
Imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Twende. Na siku ya tatu kufufuka.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Akasemaje? Twende.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Hapa Yesu aliambia wanafunzi wake anaenda Yerusalemu apate mateso na auawe na siku ya tatu afufuke. Petro akaanza kusema hutakufa. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Kumbe kusema Yesu hatakufa, mwenye anaongea ndani yako ni shetani. Sasa tunauliza Qur'ani, una maneno ya kusema Yesu hakufa ambayo ni ya shetani? Qur'ani 4:157.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Hali wala unaona, Qur'ani inasema Yesu hakuuawa, Qur'ani inasema Yesu hakusulubiwa. Maneno ambayo Yesu amesema ni ya shetani yanapatikana ndani ya Qur'ani. Sasa utakujaje tena uniambie hii Qur'ani ni ya Mungu wakati nasema ya kwamba Yesu hakufa? Kwa hivyo ukiwa Muislamu haufai kusema Yesu alikufa. Ukisema Yesu alikufa wewe ni kafiri. Lakini kwa mujibu wa Biblia, hebu nisaidie Warumi 10 mstari wa 9. Kwa mujibu wa Biblia, kuamini Yesu alikufa na akafufuka, huo ni wokovu. Muhammad anasema hakufa, Yesu hakufa. Hata saa hii Waislamu wanamngojea Yesu akuje afe, wanamngojea Yesu akuje aoe ati akufe. Wakati tunamngojea Yesu kwa ajili ya wokovu wetu, Waislamu wanamngoja akuje aoe. Alafu wewe unaenda kuingia kwa msikiti, unaenda ati unaenda kusilimu. Mimi nawaonya Wakristo wa mji wa Salgaa, epukaneni na Uislamu. Epukaneni na Uislamu. Uislamu ni dini baya. Na huo msikiti umewekwa hapo, msifikiri umewekwa hapo kuku siingie. Wameweka msikiti hapo, wanataka nyinyi muingie hapo. Na kama sio nyinyi, watoto wenu. Fundisheni watoto wenu maneno ya Mungu ndani ya maandiko. Maana kama hamtawafundisha wataingia huko kwa msikiti wakifikiria kwamba kwa msikiti kuna ugali. Soma andiko.
Inasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Hey. Hey. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, hey,
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utafanyaje? Unaona, ukiamini Yesu alikufa na akafufuka unaokoka. Na hiyo ambaye ndiyo wokovu, kwa msikiti wameficha, wanasema ya kwamba hakufa, hakufufuka. Kwa hivyo wale ambao wako ndani ya msikiti hawakiri Yesu alifufuka, kwa hivyo hawajaokoka na hawataokoka. Kwa hivyo kwenda Uislamu ni njia moja ya kupotea. Kuna Muislamu ambaye ako hapa ana swali? Kuna mtu amedanganywa na Waislamu ambaye angetaka nimsaidie swali? Maana tunataka tuende mahali pengine siku ya Jumapili, tuende katika sehemu zingine. Maana ule ujumbe ambao tumewaambia hapa Salgaa mumeusikiliza. Kwa hivyo kama una swali uliza leo, maana kesho hautatupata hapa. Kuna nafasi ya maswali. Kuna nafasi ya maswali. Wale wana maswali unaweza ukauliza swali yoyote. Wewe ni Muislamu, uliza. Wewe ni Mkristo, uliza. Nafasi ya maswali. Kama si swali basi ningeomba kujua ni watu wangapi ambao wameelewa kile tumefundisha kwa ule muda tumekuwa hapa. Wanasema ya kwamba tutafute mahali tuanze kujifundisha kila Sabato, tuwe tunajifundisha hapo. Ni watu wangapi ambao wangetaka hivyo? Hapa hapa Salgaa tutafute mahali kila siku ya Sabato tunakuja. Mnaweza kubali hiyo? Kwa hivyo tutafute mahali alafu tuwe tunapumzika hapo siku ya Sabato, iwe ni shule ya Biblia. Asante, naona mmekubali. Kwa hivyo naomba Mungu atujalie tutafute mahali kama, maana nyinyi ndio mko hapa, mnaweza kujua nyumba ambaye inaweza kutoshea watu.
Alafu tutakuwa tunakodisha hata viti. Tunakodisha hata viti. Tutakuwa tunakodisha tu, hatutakosa. Mungu atatupea watu ambaye amewabariki wakuwe wanatulipia hizo viti. Kwa hivyo sijui ni nani ambaye tungempea hiyo kazi. Atutafutie tu nyumba. Si hapa kuna watu ambaye wanakodishaga mahema. Wale wanakodisha hema huwa wanakodisha viti. Kiti shilingi 10 kwa kila siku, si ndio? Kama hapa tunaweza pata room, nyumba ama shule. Maana shule wakati mwingine siku ya Jumamosi hawaendi. Kwa hivyo tupate darasa moja. Tuwe tunapumzika hapo siku ya Sabato na ikuwe hiyo ni shule ya Biblia. Nani atatutafutia? Nani ambaye anaweza kujitoa kwa kutafuta hiyo? Ama niwapee namba ya simu. Wacha niwapee namba ya simu kama mtapata. Mkipata mnipigie simu. Mniambie mmepata mahali, tutakuwa tunalipa. Si hata nyinyi mnafanya kazi, tunaweza kuwa tunachanga changa hapo na tunalipa hiyo vitu. Na mlete watoto wenu, mabibi zenu, tukue hapo tunasoma neno la Mungu. Namba ya simu 0705 602 959. Narudia tena 0705 602 959. Mkipata nyumba mahali mtuambie, utatupigia simu. Tutakuwa tunatafuta viti, tutakuwa tunakodisha viti. Tukikodisha viti hapo itakuwa ni shule ya Biblia. Hakuna mchezo itakuwa hapo. Hakuna doboro ya Yesu. Hapo itakuwa ni kusoma na kusoma peke yake. Hata nyinyi mkitoka huku barabarani mkuwe walimu, mwanze kuwafundisha watu wengine. Maana katika shamba la Mungu mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Na Mungu anataka vidume kama nyinyi. Anataka aweze kuwatumia kwa muda ambao umebaki walala salama. Na Mungu ataweza kuwabariki sana na ataweza kuwatumia. Wacha tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, ulitutuma hapa Salgaa kwa sababu ulikuwa na wengi ambao wewe mwenyewe ulikuwa umewakusanya ili wakuamini na wakuwe watumishi wako katika siku hizi za mwisho. Ninaomba kwa ajili ya nafsi hizi ambazo zimejitoa na kufurutwa sana kwa kupenda neno lako. Ninaomba Mungu utupe wepesi wa kuweza kukusanyika na kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kusoma neno lako la kweli ambalo litatuweka huru na pia kututumia sisi kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa wale ambao hawajausikia. Ninasema ni asanti kwa muda ambao umenitumia katika mji wa Salgaa, nikaweza kutumika jinsi ilivyokuwa inakupendeza. Tunaomba tunapoendelea na mpango wa kutafuta mahali ambapo tutakuwa tunakusanyika kwa ajili ya kukuabudu, tunaomba uweze kutangulia katika jambo hilo. Tunaomba utuongoze hadi mwisho wako. Bariki kazi ya mikono yetu, bariki manyumba yetu, bariki mifugo na mashamba na mibaraka ambayo umetupa, pia utupe wepesi wa kukutolea ili kazi yako iweze kufanyika. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Nitagojea simu yenu. Nikipata simu yenu tutapangana namna nitakuwa ninakuja hapa kila Jumamosi kwa ajili ya kuendelea kujifundisha. Mungu awabariki sana. Asante.